Mambo vipi? Ni time nyingine ambayo tunakwenda kukutana pale ambapo huwa tunakutana napo ni Ga Power TV kwa ajili ya kuweza kupata updates zote ambazo zinakwenda kuendelea katika kila kona ya dunia. Kiranja wa janja na niite Shami, na mimi niko tayari kwa ajili ya kukupa kile ambacho wewe uliweza kukitafuta na muda huu ndio muda wako rasmi kabisa wa kuweza kukipata. Bana, endelea kutufuatilia katika social platforms zetu kwa jina hilo hilo la Ga Power TV ili uweze kuhabarika kiburudani, lakini pia hata nje ya burudani. Bana, tukijaribu kukumbuka ni siku chache tu zimepita toka Joh Killer alivyoweza kutoa nyimbo ya Miss Arizona ambayo aliweza kumshirikisha Klight. Kama una kumbukumbu vizuri, nishaweza kupiga story na Joh Killer tukasikia mawili matatu kutoka kwake. Asa leo niko na mwamba huyo hapa.
Yeah, ni yule boy Klight Star mwenye mapenzi ya kweli Putini baby.
Okay, sawa, Putini Baby Star mwenye mapenzi yake ya kweli according to yeye aliposema, lakini so mimi. Bana Klight, tunahitaji kufahamu vitu vichache kuhusu wewe na Joh Killer kulingana na collab ambayo mmeifanya ya Miss Arizona. Hivi ilikuwaje mpaka Joh Killer akakutafuta, akakufuata mpaka ikafika stage mkafanya collab na nini? Hem, tuambie story fupi, yani ilikuwaje mpaka nyinyi mkafanya collab?
Yeah, kufanya kazi na Joh Killer ilikuwa kazi ngumu sababu mi ni star ambaye siringi, unajua eh? Star mwenye mapenzi ya kweli. Ila japo star mwenye mapenzi ya kweli, lakini nilimwambia sharti moja tu, tafuta it. Ukitafuta it, mi naweka verse na neno. Ya kweli amejipinda, akafanya vizuri. Nilivyosikia ngoma nikasema yes, hapa naweza nikaweka verse. Yeah, sababu unajua collab, unapofanya collab na mtu kwanza imshawishi yule ambaye unafanya naye collab. Kwa hiyo alifanya kwa uwezo wake na nilipenda alichokifanya, na ndio maana nikaona cha nifanya na mimi ili kukiongezea nguvu ngoma yenyewe, lakini naamini uwezo wake na atafika mbali akipambana zaidi, akiongeza juhudi, sababu mziki sio kuimba tu wala kujua kuimba. Mziki ni juhudi. Mziki ni mimi nasemaga kila siku ni ndoto, sio ile unayoota kitandani. Ndoto ni ile ambayo inakukosesha amani ukiwa kitandani au inakukosesha usingizi ukiwa kitandani, ndio ndoto. Kwa hiyo akiongeza juhudi kuipambania ndoto yake atafika mbali, sababu talent anayo na ana uwezo mkubwa sana.
Sawa, asa ni kitu gani cha tofauti ambacho umekiona kwa Joh Killer ukilinganisha Joh Killer yule ambaye unamfahamu wewe na huyu wa saizi ambaye umefanya naye collab? Ni kitu gani cha tofauti ambacho wewe kama wewe umeweza kukiona?
Ya, kitu cha tofauti nilichokiona kwake au cha tofauti mabadiliko ni ni surprise tu kwa jinsi alivyobadilika kwenye ngoma hii, sababu mimi mwenyewe sikuwa na uhakika kama anaweza akapita hivi alivyopita, lakini amefanya kwa ukubwa zaidi na tofauti, labda vibe za studio nini, vibe za studio moment ilikuwa nzuri sana. Ya, na kitu kingine ambacho mashabiki wanatakiwa kujua, hii ngoma tumerekodi saa 6 usiku, sababu mwenyewe nilikuwa siamini, yani alikuja saa 6 usiku eti oh, alipotoka kazini, tusijua kazi zetu. Alipotoka kazini, oh bro, nina idea na kuja utengeneze sasa, nimepata idea, kwa hivyo kuja saa 6 usiku. Nilivyosikiza kali na tukafanya usiku huo huo. Kwa hiyo moment ilikuwa nzuri sana na vibe ilikuwa la kutosha, sababu ngoma yenyewe kali, yani ilianza kuiti kwanza ndani, alafu ndo tukawatolea mashabiki. Ngoma kali sana na watu wategemee vitu vikubwa kutoka kwa Joh Killer, sababu ana uwezo mkubwa na atafanya vizuri naamini.
Katika process nzima ya uandaaji wa nyimbo hii ya Miss Arizona ambayo umeimba wewe pamoja na Joh Killer, hivi ni kitu gani ambacho hautakisahau, iwe ni katika uandikaji au urekodi au yani process nzima ya kuandaa wimbo wa Miss Arizona, kitu gani wewe kama Putin Baby Star mwenye mapenzi yake ya kweli hautakisahau?
Ya, kitu ambacho siwezi kukisahau kabisa hapa kwanza nicheke. Jinsi alivyokuja kurekodi alikuwa na sister yake. Sasa kipindi amemaliza kurekodi verse yake ikabidi sasa mimi niweke chorus. Sasa nikaanza kurekodi vile backing vya chini vile. Amina, Amina. Alikuwa rekodi zile Amina. Dada yake akaanza kucheka. Anaimba nini hivi? Hey. Nilicheka sana. Anaimba nini hivi? Lakini Alikuwa hajui kitu gani atakachokitengeneza, kwa hiyo na sio mwimbaji, kwa hiyo nilielewa kwa nini alistuka mimi kuimba vile. Lakini baada ya kuja kumaliza mwisho ndo mwenyewe alishangaa, hey, kumbe ilikuwa hivi. Lakini ndio hivyo. Ndio kitu ambacho siwezi kusahau, yani da nachekaga sana nikikumbuka hiyo moment.
Sawa, mashabiki zake msanii mwenye mapenzi ya kweli kama ambavyo unajiita, wategemee nini? Vipi Miss Arizona ndo imefunga mwaka au kuna project yote ambayo tusubiria kuweza kufunga mwaka wa 2022?
Yeah, Putin baby. Yeah, mashabiki wategemea vitu vizuri kutoka kwangu, sababu kumbukeni hatujafunga mwaka bado. Bado hatujafunga mwaka. Tulikuwa tunaipisha kwanza collab ya Jokila ipite. Kwa hiyo tunaachia double release siku za karibuni hapa. Siku yoyote hapa wiki hii natangaza cover, natangaza track list, natangaza tarehe ya kuachia hizo ngoma zenyewe. Kwa hiyo wategemee vizuri, tufunge mwaka ngoma mbili za moto sana, za moto sana. Kwa hiyo wategemee vikubwa zaidi. Tunaenda kufunga mwaka, na tukishafunga kuna kufungua, sababu Putin baby. Yeah, mangoma makali, mangoma makali ya moto.
Sawa, Miss Arizona imeshapita, mashabiki wameshaipokea. Umetuambia kwamba kutakuwa na nyimbo ambazo utaweza kutoa kwa ajili ya kuweza kufunga mwaka, maana kama Putin Baby au Star mwenye mapenzi yake ya dhati K-Light bado haujaweza kuachia nyimbo au hujaweza kuachia vitu ambavyo ulikuwa umepanga kwa ajili ya kuweza kufunga mwaka huu wa 2022. Sasa kwa maelezo yako inaonekana kuna nyimbo mbili ambazo ndizo utazitoa kwa ajili ya kuweza kufungua mwaka huu, kufunga mwaka huu wa 2022. Sasa kwa nini umeziita double release? Usingeziacha tu zikawa tu labda una nyimbo zako. Kwa nini umeziita double release?
Yeah, na kwa nini nikaita double release? Sababu ni ngoma mbili kali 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 tena. Yaani mtu akisikiliza lazima arudie zaidi ya mara mbili, na ndio maana ikaitwa double release. Kwa hiyo waikae mkao wa kula, mashabiki wategemee vitu vizuri kutoka kwa Putin. Hatujafunga mwaka bado na tunaenda kufunga mwaka. Kwa hiyo wategemee mawe mawili, mawe mawili, gharika ya mawe mawili kutoka kwa Putin baby. Na tukishafunga mwaka hakuna mwingine wa kufungua. Live baby, Putin baby, tokea Arizona.
Hebana, hayo ni ya kwake Putin Baby, au anaweza kujiita star mwenye mapenzi yake ya kweli au star mwenye mapenzi yake ya dhati. Mimi sijui kama ni kweli au la, ila hilo ndo jina lake ambayo yeye anaweza kujiita. Ametuambia kwamba tujiandae kwa ajili ya kubondwa na mawe mawili, yani gharika ya mawe mawili, kwamba kitu ambacho nakiandaa kwa ajili ya mashabiki zake ni kitu ambacho kitakwenda kufunga mwaka na kufunga historia nzima ya mwaka huu wa 2022. Asa ataachia lini nyimbo hizo, zitakuwa nyimbo gani, ataziachia mfumo gani, yote hayo utakuja kuyapata katika Ga Power TV. Wewe endelea kutufuatilia tu na uweze kuwa wa kwanza kupata updates zote juu ya kila kinachoendelea katika engo ya dunia. Nilikuletea haya yote, si mwingine wananiita Shami. Keep watching Ga Power TV.